Yeah, what's poppin my niggas, ni Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia, na leo nipo zangu kitani, nikaona sio mbaya tukapiga story na Sam Melody because kuna siku nyingi ambazo tulikuwa hatujaonana naye, nikaona sio mbaya nimtafute mwamba tupige story kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye tasnia ya mziki na kile ambacho yeye anakifanya. Sam, mambo vipi?
Au utawala.
Kama kahawa.
Imenyooka.
E bana, tulikutana kwa first time, ulikuwa upo ni solo artist ukiwa umejitegemea mwenyewe. Ni changamoto gani ambazo kipindi kile ulikuwa unakumbana nazo wewe kama wewe?
Da, changamoto zilikuwa nyingi mzee.
Okay.
Zilikuwa nyingi kwa maana kuingia studio ilikuwa mtiti, kufanya video ilikuwa mtiti, promotion pia kwa upande wangu hata kupata TV kama nyinyi hivi ilikuwa mtiti.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Kipindi kile tuliona mlikuwa vijana wengi sana ambao tuliwakuta pale studio na mkaa mnafanya baadhi ya ngoma zenu. Vipi kuhusiana na zile ngoma, zipo kwenye taratibu za kutoka au bado zimesizishwa kwa sasa?
Zile ngoma bonge la changamoto. Ile ni madundo makubwa kabisa, ila zimeamua kwanza kuwekwa kule.
Sawa.
Zenyewe ndo zimeamua ziwekwe kule, kwa maana hazijaweza kutoka muda huu kwa gisi zilivyo yale madundo yale.
Sawa. Okay. Sawa. Kwa sasa hivi upo kwenye lebo na tumeona umeingia kwenye lebo ya BANAPUNGA na kuna track kadhaa ambazo umezifanya zikiwa kama za kundi, nafikiri hivyo, si ndio? Je, kuna matumaini yoyote ambayo huenda utakuja kufanya kazi zako mwenyewe?
Yeah, mimi na kama EP sasa hivi.
Okay.
Ila sijaposti na kazi yangu mwenyewe ambayo inaitwa Lube kwenye chaneli yangu mimi Sam TZ Melody.
Okay. Okay.
Ukiandika, yani nenda YouTube tu hata sasa hivi, andika Sam TZ Melody Alube, ile Melody iwe ya double L kati pale.
Okay.
Alube utapata kazi yangu.
Okay.
Yeah, ni video.
Na kwa nini hizo ngoma zimeamua kujitenga zenyewe na kujiweka pembeni? Ni kwa sababu tupo kwenye lebo na lebo bado haijakutengenezea mazingira ya kuanza kutoa ngoma zako, kazi zako mwenyewe?
Ni utaratibu wa kazi.
Okay.
Yeah, kwa maana nimekuta pale kuna foleni kubwa.
Okay.
Ukizingatia hapo kati mwaka tuliouacha huu.
Sawa.
Hapo kati Bugatti alikuwa kama amekaa kimya kidogo. Kwa hiyo alikuwa anaandaa makombola mengi.
Okay.
Mimi nimeingia kipindi ambacho nimekuja kutambulishwa kipindi ambacho yeye ndo anaanza kuachia kazi zake.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi zile kazi zangu niwe na rekodi na shoot zinakaa kwanza.
Okay.
Inabidi atoe dundo lake hizo ambazo ameshirikisha na mimi, ameshazitoa kama zimeshapelea pelea ndo nakuja kuachia album EP. Ila nafikiri kwenye mwezi huu nitaachia kwanza kazi nyingine ambayo ni single.
Okay. Sawa. Unatazama vipi kipindi ambacho ulikuwa kwenye lebo na kwa sasa ni kipindi ambacho ulikuwa solo artist na sasa wewe ni mtu ambaye unasimamiwa na lebo fulani. Kwenye lebo yako unaona kwamba wamekupunguzia mzigo gani tofauti na kipindi ambacho ulipokuwa wewe mwenyewe?
Da, wamenipunguzia mzigo mkubwa sana. Kwa maana kipindi hicho mimi nilikuwa hata sina uwezo wa kununua hata vifaa vya ndani niseme.
Okay.
Sina hata uwezo wa kuingia studio, sina uwezo hata wa kusafiri kutoka hapa niende sehemu nyingine. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye lebo nishaanza kusafiri.
Okay.
Kutoka hapa naingia Burundi, kutoka Burundi naenda zangu Kigoma mjini, Mwanza, kufuatia kazi zangu zote na shuti.
Okay. Okay.
Na uwepesi wa kushuti nao, wa kuingia studio nao, na zoezi napiga kwa wakati.
Okay.
Kama ulivyofika hapa ni umekuja tu nyuma kidogo, mbele kidogo tu. Ya nyuma yako ndo nilikuwa nimeshafanya zoezi.
Sawa.
Na lazima mayai niyapige hapo zoezi.
Sawa sawa. Sam, kuna safari moja ambayo mlifanya mkatoka hapa kwenda kuandaa track Burundi, si ndio? Lakini pia tukasikia kwamba kumetokea changamoto moja au changamoto mbili kwamba kule sijui nini bata sana mkame mmekamatwa. Hii kitu imekaaje?
Kweli bata tumeila mzee.
Okay.
Kuhusiana bata imelika kule. Ila kule hatujakamatwa kisa bata hapa.
Okay.
Tumekamatwa kwenye issue za kazi kwa maana tujienda kule kula bata. Tumeenda kufanya kazi, nafikiri baadhi ya kazi tumeshaziposti, zingine bado.
Okay.
Kama Msololi ya Full Bugatti imeshapanda.
Sawa.
Ya, ipo kwenye chaneli yake. Nenda tu YouTube andika Full Bugatti ya Msololi unapata ile video. Bonge la video kubwa.
Sawa. Okay.
Ya. Ila kushikwa kwetu tumeshikwa tuko kazini.
Okay.
Nafikiri tulikuwa tunashikwa kwa sio, tulikuwa tunashoot eti kushikwa. Tulikuwa tunashoot zetu wapi pale kwa Sioni.
Kwa Sioni.
Kipindi tunashoot pale kwa tulienda kukodi drones.
Kwa maana kule kila kitu unakodi, unamchukua director kama director. Kwanza kamera, kila kitu, reflector mpaka mataa unaenda kukodi. Anakupeleka sehemu ya kukodi ndio hii.
Sawa.
Unakodi pale. Kwa hiyo tukakodi mpaka drones, kwa maana kulikuwa teki baadhi zilikuwa zinahitajika za juu.
Sawa.
Tukaenda kukodi pale tukapewa masharti. Hii drones kuipandisha mwisho ni mita 15.
Sawa.
Kwa kupanda juu. Sasa kwa bahati mbaya director alikuwa anataka ijaze zaidi ile video kwenye ile soko pale. Tulilipa hela pale.
Sawa.
Ilipopanda juu zaidi tukashangaa mapolisi wametimba pale.
Okay.
Yeah. Kwa usemi wa director mwenyewe amedai eti sijui kulikuwa kuna upepo mkali alishindwa kuicontrol. Ni changamoto zilizokujaga tu kwenye kazi.
Sawa.
Ukizingatia sisi tulikuwa wageni kule, sio wenyeji. Ndio maana kesi ilikuwa kubwa kidogo ya.
Sawa. Ni experience gani ambayo wewe ulipata baada ya kukamatwa na mapolisi alafu mpo kwenye kazi kwenye nchi ambayo sio ya kwenu?
Nilijifunza mambo mengi sana. Kwa maana I swear na kwa pia tuliingizwa ndani mle. Kwanza tunaitwa mabisho. Ushaona? Au unakutana na kijana ambaye yani mwenyewe ana mapanga, yani ameshacharazwa mapanga kinyama yani.
Sawa.
Yaani ukimwona huyu ndo muuni, huyu ndo mwenye kesi, sisi hatuna kesi. Alafu hapo tunatoka location tumesuka, makeup sana.
Okay.
Ushaona? Na wale wote ma video vixen wote Yaani kipindi tumeingia mle ndani tumezamishwa baba la baba, tumemwambia bana viishie huko.
Wote. Okay.
Hatutaki viingie mle tuvimalizie hapa. Akasema hapana. Ili kesi lenu ni kubwa sana. Kwa maana nyinyi mnafanya upelelezi kwenye nchi yetu.
Ala.
Kesi ikabadilika hapo.
Sawa.
Umeshaona? Akatuambia hivi nyinyi mtahojiwa asubuhi.
Sawa.
Kwa maana mmeshikwa J2, inabidi sasa J3 ndo.
Sawa.
Mabisho wa Diamond, akina Zuchu. Wale wote mademu wale wakapelekwa upande mwingine.
Sawa.
Ambao ulikuwa upande wa wanawake. Sisi tukaingizwa mle mwa wanaume. Yaani kipindi naingia pale kuna mtu alikuwa amecharazwa mapanga kinyama, yaani unamuona huyu ni muuni tu.
Sawa.
Ambaye kila kesi ashaifanyaga.
Sawa.
Kwa alifanya kutuona sisi akaona ndo akina Mondi, akina Bisho nini sijui akaanza kupiga makasi. Oh.
Wamepata mademu.
Wamepata Mademu shona hapo hayo jambo na mimi sijawahi kushikwa. Yeah, nakwambia nisijawahi kushikwa.
Ah,
Hapo limetokea eti sijui kama ndo wameona mademu nini. Ile kuingia mle, kitu cha kwanza kilichonishangaza pale na nili jela, kumbe kuna VIP na VVIP na kuna kawaida.
Sawa.
Wakatuambia kwanza wote geukeni hivi, angalieni kwenye ubao. Someni. VIP 35,000, VVIP 50,000. Nikasema haya, mna mashow yanatokea au nini? Kumbe kuna sehemu za kulalia pale ndo kuna VIP na VVIP na kawaida ndo 20,000.
Sawa.
Akatuambia ingieni kwanza kule mkatestiwe kwanza. Aya, kwenye chombo tena kwenye chumba ndo tukatestiwe.
Mitambo.
Aya, kulikoni huko? Kushangaa kule kuna mtu ambaye amewekwa hivi. Mwanangu fisi pale, mwanangu wanasheria mtaala huko sijui nini.
Serious?
Ah, sina kuelekeza. Hapo nini? Mashetani sana sisi akatupanda akasema kama ndio hivyo mwanangu ubwaya ubwela. Sisi hatujawahi yote. Tulikuwa tunafanya kazi tukaelekeza vizuri mle. Isitoshe tulikuwa watu zaidi ya 7.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna ubavu mle, ukienda mwenyewe bro.
Kwisha maneno.
Unakufa ya.
Kwa hiyo wewe baada ya kufika mle ndani na ukakuta kuna mtu labda anapididika, si ndio?
Alikuwa apididiki.
Alikuwa tu
Yaani walikuwa ni kama ukifika mle lazima usachiwe.
Sawa.
Hata uingie na shilingi ngapi inachukuliwa pale ndio inakugana na nili inatusaidia saidia matatizo madogo ya mle ndani.
Sawa.
Yeah. Ndio inavyokuoga. Kwa hiyo kipindi kile dogo pale alielewa vibaya.
Sawa.
Fisi. Alipoona yule jamaa amevuliwa nguo zote, alafu amepindishwa kwa maana alikuwa hana hata 100. Anapigwa mananilia mabanzi ya mgongoni.
Mabanzi ya mgongoni.
Yeah. Ndio akafikiri labda huku na tena kulikuwa kagiza kidogo, afu tena akisikia zile kofi pa. Mwisho anasema yeah, nini anadidiwa huyu.
Anajua
Kwa hiyo hilo jambo litupatia wazimu kidogo.
Sawa.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu siku hiyo mabosi waliagizaga hela. Ya tukawapea wale watu, tukalipa faini, wakatuambia mje mripoti asubuhi.
Okay.
Yeah. Ila mle tuliacha kwanza hela.
Sawa. Baada ya hiyo changamoto ambayo iliwakuta mkiwa pale Burundi, si ndio? Mmekamatwa, mmekutana na Zogo, mmekutana na Songo Mbingo moja mbili tatu, then mkaja mkatoka, si ndio?
Yeah.
Vipi kuhusiana na kazi ambayo mlikuwa mmeenda kuifanya? Je, ilikuwa available, mlimalizia kazi au after hapo na kazi ikawa imekufa kwa sababu mlikuwa mnaogopa?
Ila kipindi tunatoka mle kuna watu waliodai eti mimi sitoshuti tena. Ambao ni wanangu kabisa, siwezi nikawataja. Umeshaona wakasema mwanangu unanitajieje mwanangu? Walidai eti bwana mimi nikitoka hapa leo leo naingia TZ. Naenda Bongo leo leo. Kaambia hapana mwanangu, tutulie kwanza tumalizie kazi.
Okay.
Ya, ila namshukuru Mwenyezi Mungu tulivyotoka pale.
Ikabidi kwanza tuende tukaondoe zile wenge.
Ah, tukaingia sehemu moja ya bata.
Tukaingia sehemu ambayo inaitwa Mtwenzi.
Sawa.
Tukaenda pale hatujakaa sana, tukatoka pale tukaenda mabichi kule, bichi ya nanili ya msanii fulani kule.
Lolilo.
Ambayo Sonso Lolilo ni wa kike.
Okay.
Bichi yake nimesahau jina na yenyewe. Ya, tukaenda kule tukalabata kidogo tukaoga, tuondoe zile mikosi nini, nguo tukazichoma huko huko tukanunua nguo mpya.
Sawa.
Kwa maana ni mikosi.
Sawa.
Ndio ikabidi tutoke. Tulivyotoka pale tukaja nyumbani asubuhi yake sasa nikaanza kuuliza mwanangu vipi nauli upepo sasa urudi ni? Ah, mimi tu ni shoot mwanangu nimalizie kazi. Sijui nitafanyaje. Zile yenge ziko kama zimefanyaje zimetoka. Ila tuliingia changamoto moja ambayo drones ya watu ilishikwa pale.
Sawa.
Nilikuwa natakiwa drones kwa siku tu tunilipia 500,000 za Marundi.
Sawa.
Kuikodi tu kwa siku.
Sawa.
Kwa ile wakabakigi na drones. Drones pale imekaa kitu kama cha wiki mbili. Piga hesabu 500,000 kwa wiki mbili. Ndio losi imetuingiza.
Na poleni sana.
Ya, baada ya hapo video cheki zilizobaki tumezishoot tu kwenye kamera kawaida. Ya.
Sawa. Ni experience gani ambayo we umeipata kwa sababu umekutana na Folo na Folo amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri always, si ndio? Na amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Ni experience gani wewe umeipata kutoka kwa Polo? Kwa Folo Bugatti Kapulu Matete?
Mambo mengi kwanza.
Okay.
Ya, kitu ambacho cha kwanza nimepata kwake ni kujiamini na kujiona umeweza. Ndio jambo waga anatupea munkari kila siku kabla ya kufanya kazi. Na kuna baadhi ya mapungufu ambayo nilikuwaga nayo awali amebadilisha na ameshakuwa vizuri sasa hivi.
Sawa. Kuna watu ambao wanasema kwamba Sam Melody amefanya kwenda kufanya kazi na Folo, hata mziki wa Folo ni kama umekuwa umebadilika kwa kiasi fulani. Wewe unafikiri kwamba kuna kitu ambacho una share kwenye mziki wa Folo ambacho labda kimembadilisha Folo kwa upande mmoja ama upande mwingine?
Mimi sina uwezo wa kumbadilisha Folo.
Sawa.
Kwa maana Folo ni msanii mkubwa, ashafanya makubwa.
Okay.
Ashafanya kazi kubwa kabisa. Ni vigumu sana mimi kumbadilisha. Ila nikisema kwenye mabadiliko lazima yawepo. Kwa maana ni kitu tunafanya kwa pamoja. Huyu analeta idea, mwingine analeta idea, na mwingine idea. Kwa hiyo tukija kuchanganya hivi lazima kuwe raza fulani ambazo zitaongezeka. Ila hata movie sasa hivi unavyozicheki za wazungu. So zile eti kipindi hicho tulikuwa tunaona anatekwa kwanza mtoto, baba ndo anaenda kumkomboa mtoto. Au anauliwa familia nzima ndo anaenda kupambania sasa kulipiza kisasi.
Sawa.
Kwa hiyo wameshazicheza sana hizo story wazungu na wenyewe wameshaanza kucheza za idea nyingine tofauti.
Sawa.
Kwa hiyo labda hizo za idea ndo watu wanachukulia labda mimi kuingia pale BANAPUNGA ndo nimebadilisha muziki, hapana.
Sawa.
Ni tunaenda na wakati sasa hivi. Ila ngoma za idea zipo pia kama zile za awali ya.
Sawa. Tumeona kwamba wewe na Folo mmefanya ngoma mbili ambazo ni hit song zimefanya vizuri, lakini kwenye mmefanya tatu eh? Yeah. Aha, mmefanya ngoma tatu. Ngoma mbili ambazo zimewaka sana sana sana, na kuna hii inaitwa Salome. Tuanze kuiongelea Salome. Folo kati ya wewe na Folo nani alitoa wazo kwanza mfanye ngoma inaitwa Salome?
Kwanza siku ile nilikuwa sipo.
Sawa.
Siku ile Salome inafanyika. Nilikuwepo nipo hapa nyumbani, tulikuwa tunafanya mazingira tunarekebisha ndani.
Sawa.
Nikapiga zangu nani bafu, ikabidi nitoke niende studio. Sikuwa na ratiba ya studio. Nilikuwa najua Anjubua atarekodi saa 8.
Sawa.
Nitoka hapa majira ya saa 5. Nikafika kule nikakuta Folo. Kwa maana Folo alikuwa kipindi hicho alipendaga ile ngoma yake ya Salome, ile remix pale.
Sawa.
Alipendaga sana ile ngoma yake ya Salome.
Sawa.
Ikabidi aimbe na nani na Anjubu. Ilikuwa ya kuimba yeye na Anjubu tu peke yake ile Salome.
Sawa.
Nikakuta Anjubu ameshaingiza verse. Fisi akatamani akamwambia mwanangu na mimi nitaweka verse.
Sawa.
Tulikuwa na mwanangu mwingine ameshaokoka sasa hivi anaitwa Yadamsi.
Sawa, Yadamsi, ya.
Yadamsi mwenyewe akamwambia, ah, mwanangu na mimi nitaingiza verse. Sasa kipindi anaingiza verse pale, kwa maana yule jamaa ana style fulani ambazo waga anafanya yule Anjubu anapiga kina nini kiafro sana.
Sawa.
Sasa kwenye ile beat ya Salome pale alidondoka kiafro.
Sawa.
Sasa ili uingize wewe mwana R&B ambao umetoka afro alikuwa pagumu kidogo.
Sawa.
Bo alikuwa ameshaingiza kivesi chake fulani hivi mwanangu nanili Yadamsi akikumake sure pale.
Sawa.
Ikabidi ah, mwanangu tumcheki sana na mwenyewe aje atesti zali.
Sawa.
Wanataka kunipigia simu na mimi ndo naingia.
Sawa.
Wakaniambia mwanangu, ah, hapa kaka kuna ugumu kidogo mwanangu. Wewe ndo unapitaga Baibuda. Tuangalie kama Baibuda na Afro vinaweza vikapokeana.
Sawa.
Anakuambia mwanangu wewe ingiza kwanza. Eh, hapana ingiza kwanza wewe. Sijui ilikuwa masuala ya kutegesheana kwa maana ilikuwa collab ya kwanza. Atakaye kili nani hapa?
Sawa.
Ya ndo pale nikaona da hapa kabisa mwanao alipita yule azoea penzi lako la ntosha. Yaani ukisikia hiyo kwanza ya kuchanganya. Niingize vesi gani hapa? Da, ikabidi hapa nikaona huyu nimuingilie kwenye Baibuda. Mimi sijui kama amedai tu kijana akija ataingiza Baibuda. Wenyewe walikuwa wameshanitabiria kwanza. Huyu akija atapita Baibuda huyu mnaita mechi.
Sawa.
Ah, na namshukuru Mwenyezi Mungu pale nikaja nikapita. Ile pale yani nilisema nilienda mara mbili tu kuingiza verse pale.
Sawa.
Niliingiza mara mbili verse. Raundi ya kwanza nilivaaga headphone nikaingiza ile verse yangu ya kwanza raundi ya kwanza ule mzunguko wa kwanza.
Sawa.
Ile pale sijui nienda sasa kidogo kama Ati chapati na mayai unavyonipaga tufike Chuga au Moshi, nikakatia hapo.
Sawa.
Nikaingiza kipindi cha pili. Akaambia mwanangu kama inaenda hivi. Unaona nikiingia oh baby darling twende zetu mbali uko tukafali. Ukanaona mwanangu haijakaa. Inabidi uanze kitu kama hicho ili iende mizunguko miwili. Ndio nikapitaga pale. Napenda dali anavyoila mfasali hata kwenye gari nakataka chumbali we oh baby darling twende zetu mbali, kama mzunguko wa vile ikamechi pale. Wanangu na wenyewe wakaja kudondosha mavesi pale, kitu kikasimama.
Kikasimama.
Ya ndio tulivyofanyaga kazi hiyo.
Sawa, kwa first time ambao mlikuwa mmeingia watu wote, watu ambao ndo ilikuwa first time yenu wenyewe kufanya kazi kwa pamoja, si ndio?
Yeah.
Kila mmoja anamuogopa mwenzake. We ni nani pale kati kwenye wale ulikuwa unaona mshikaji huyo ataua kinyama, wewe mwenyewe ukawa una feel kwamba ngoja niwasikilizie afu na mimi nije nipite?
Wote mimi nilijua ataua.
Okay.
Wote kwa maana I swear nasema kikosi chetu kile cha awali kilikuwa kikubwa sana.
Sawa.
Sana. Sema tu kuna baadhi ya mambo yanayojitokeza kwenye masuala ya usanii. Kuna baadhi bado wapo chini kidogo hawajatambulishwa. Ndio ile kazi ilikuwa tu ya kututambulisha tu na sisi tuonekane, labda tunaweza tukapata support tofauti tofauti.
Yeah.
Ya, ila nashukuru Mwenyezi Mungu na mimi nipo kati ya wale ambao waliotambulishwa sasa hivi. Tumetambulishwa wawili, mimi na Anjubu.
Sawa.
Ila kila mtu ana talent.
Sawa.
Talent kubwa sana ambao kila mtu ana raza zake tofauti. Kwa hiyo pale nilikuwa naona hapa hawa huyu watanidinya. Ila mimi kitu ambacho uwaga ninacho nikivaa tu headphone. Imeisha hiyo.
Kimekaa.
Ah, imeisha hiyo. Mimi sinaga ule muda mpaka nichukue kalamu. Labda niwe naandikia mtu mwingine.
Sawa. Na kuna ngoma ambayo watu wameidisi sana, ngoma hii hapa unaijua wewe. Lakini kuna sehemu ambayo imesemekana kwamba umemwimba nani Nyago. Watu wamedisi sana kama huyu bwana Sam amepita hapa ni kama kamtaja Nyago. Hii kitu wewe imekaje?
Da, sehemu hiyo na mimi nimeshapata DM nyingi sana.
Sawa.
Kwambia mwanangu, vipi mbona umeanza vizuri huku? Inakuwaje umtaje Nyago kwenye jina pale? Mimi sijamtaja Nyago.
Sawa.
Pale sijamtaja Nyago.
Umetaja nini?
Pale nimesema yako ni yako.
Sawa. Na kwenye Yako ni yako.
yako ni yako.
Yeah. Kwenye DM ambazo wewe umezipata ni DM gani ambayo imekuboa kuhusiana na hicho? Kwa sababu pale nimekuta kuna watu wanadisi, watu wanalalamika. Ni DM gani kwenye DM zote ambazo umezipata ambayo ilikuingia vibano ukasema mshikaji anapoelekea siku?
Mimi namwambia kuna mtu ambalo uliniambia mwanangu wewe umeanza vizuri sana.
Sawa.
Ulivyopita kule sijui Namulo sijui nini. Nimependa melodi zako zote.
Sawa.
Ila mwanangu unaboa mwanangu. Unajifanya mjuaji sana pale. Inakuwaje mwanangu wewe utaje tena jina la wewe mwamba?
Sawa.
Umeboa mwanangu. Unaona nakuchukulia mtu mwingine sasa hivi. Sio kama before nilivyokuwa nakuchukulia kajiuliza. Anichukulia mtu mwingine sasa hivi sio kama before. Kanichukuliaje?
Sawa.
Hiyo ilinifanya nijihisi vibaya. Ila nikamuelewesha baadaye. Alielewa.
Sawa. Tunaenda kuanza mwaka, si ndio? Tumeenda kuanza mwaka, watu wategemee nini kutoka kwa Sam Melody?
Wategemee madundo makubwa na kolabo za nje pia zipo.
Sawa.
Ya, siwezi nikataja ni ya nani au ni lini. Ila naamini kwa mwaka huu lazima kutakuwa kolabo za nje. Na nafikiri siku hizi mbili hapa nilikuwa nishahidi watu kama nitaachia singeli yangu hapa kwenye kufunga mwaka. Kwa mwaka jana nafikiri kuna changamoto zilizojitokeza za kikazi. Ila nafikiri mambo yote tumeshatatua.
Sawa.
Kwenye mwezi huu tarehe za mwanzoni nitaachia hiyo singeli.
Na mtu akijiuliza Sam ni mtu wa design gani? Wewe kama Sam, wewe ni mtu wa design gani?
Yaani mtu kujielewa ni wa design gani kuna ugumu kidogo. Labda watu waliomzunguka ndio wanaweza wakajua huyu ni wa design gani. Ila kama ninavyojifahamu mimi ni mtu simple kwa kila mtu.
Sawa.
Yeah.
Msanii gani ambaye we ungependelea kufanya naye kazi kwa mwaka huu ambao tunakwenda kuanza?
Yeyote anayefanya vizuri tu ambaye anaweza kanisupport nafanya naye kazi.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wamekuwa wakikusapoti siku zote kwenye kazi ambazo wewe unakuwa unazifanya.
Nafikiri labda kuna ambao bado hawajawahi kuniona, ndo mara ya kwanza kuniona kwenye TV yetu hii ya Mauzo.
Sawa. Mauzo. Naam.
Ndo mara ya kwanza kuniona. Wanajiuliza, mbona wamebonga sana huyo kijana?
Sawa.
Cha kufanya wenyewe wafuatilie hizi kazi nilizozidai hapa, wazidi kuona na wazidi kufuatilia chaneli yangu ya Sam TZ Melody, ambao kuna video moja hiyo ya Rube. Wa subscribe, wa share na wanichague mimi kuwa kama msanii wao kama walivyochagua wengine.
Sawa. Mwanzoni bwana wewe ulikuwa na rap. Afu na rap, yani trap moja ambazo ni matata sana. Vipi, tutegemee kupata nyimbo ambazo ni trap trap kama kawaida yako, au ndo umeshabadilika mazima kwamba wewe unakuwa ni wa kuimba tu?
Hamna. Sio kutegemea hivyo, hapana. Mimi vyote nafanya. Na kama kazi zangu sijui tatu hivi. Moja nimemshirikisha Bugatti ni trap. Nyingine ni freestyle, zingine mbili ni freestyle. Nimefanya tu za dakika 3, kuna nyingine dakika 2 freestyle tu. Ila ni swala la muda tu. Nitaziachia, lakini najibezi sana kwenye kuimba kidogo. Kwa maana natafuta soko kidogo huko na kwenyewe. Ndio maana ile ya Rube nimeachia ni ya kuimba tu, niimba kawaida.
Sawa.
R&B.
Kuna dada zetu ambao na wenyewe wanafanya kazi za muziki. Labda ni dem gani ambao wewe, mwanamuziki gani wa kike ambaye wewe binafsi una feel kwamba ukifanya naye kazi mnaweza mkaua sana?
Mimi yeyote anayefanya vizuri. Yeyote, hakuna ambaye naona naweza nikafanya naye kazi ikarudi nyuma, hakuna. Yeyote tu. Yeah, labda nikidai eti sijui nimeshasema yeyote anayefanya vizuri hapa nimekosea kidogo. Yeyote tu yule mdada yeyote yule anayefanya kazi na anajiamini na imani nikifanya naye kazi tutafanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Sam, upo kwenye mahusiano?
Hapana, nipo single.
Why upo single na tumeambiwa kuwa single sio poa?
Sio poa kuwa single, ila bado nimeamua kuwa single kwa maana mambo ni mengi sana. Kuchanganya mapenzi na kazi sasa hivi na ndo bado najitafuta. Bora nitafute kwanza hela, mapenzi baadaye.
Ushawahi kuumizwa kwenye maisha yako yote? Kuumizwa na mapenzi?
Mpaka nifikie umri huu lazima nishaumizwa baba. Ila sio kivile sana. Kama bado mimi mdogo.
For the first time mwanamke wako ambao ulikuwa naye ndo kwenye harakati za kujitafuta tafuta ukawa unamdate bebe fulani hivi, si ndio? Alafu ikafikia kwamba amekuumiza na leo hii Sam, at least upo kwenye level ambao kila mtu anakuangalia. Hajawahi kukutafuta hata mara moja bebe?
Wapo kibao. Ndio wapo kibao sana.
Wanatakaje?
Yeah, unakuja wengine anakuja kujichatisha tu. Namba yako nimeomba kwa fulani. Sijui nini. Ah, nimekuona bana. Kwenye kazi yake na Bugatti nimekuona umeua sijui nini. Umeshaona ile kuzuga zuga nini. Atikisa tikisa mkia aone kama muni anaweza akapigia mbizi, kumbe mimi sipo huko. Na ni wengi sana. Kwa maana mimi kipindi bado najitafuta kabla hapo awali. Nilikuwa naambia bebe bana tulia, bado najitafuta. Umeshaona pambana kwenye muziki ndio unaweza ukanilisha, ukanivisha, ukanifikisha kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tulia tu, masuala mengine atakuja. Ah, sijui nini, mimi nataka kusuka, sijui nafanyeje. Umeshaona? Hapo ndo unajitafuta kwanza nipate 50,000 ingia studio. Na mwenyewe huku ndo anakuja kwangu kunichimba ili apate ya mafuta sijui ya nini. Yaani masuala yanakuwa mengi. Nikimwambia subiri kwanza. Unaona unajitafuta kwenye upande huu ila hayo madogo madogo ya kwako ya machangamoto nitakuwa nakukizi.
Sawa.
Unaona nitakuwa na akizi mdogo mdogo, lakini sipo kiivo kabisa kifedha, sipo vizuri kimfuko. Lakini demu haelewi. Anana nilikuona kwenye pikipiki na studio nimekuona sijui nini mambo mengi una hela. Unaona kitu kama hicho. Mpaka nakuja kuachika nashangaa ananichiti na naona. Nitafanyeje? Yale mafuta yameisha. Nitafanyeje? Yale mafuta yameisha. Tumefika mpaka huko. Kisa mafuta yameisha umenichiti. Umeshaona ngozi ikiisha unafanyeje? Si unatoa roho yangu. Tuachane.
Sasa Sam, tufanye hivi. Unawashauri wanaume watafute kwanza hela kisha waje wayatafute mapenzi, au unawaambia tu waingie kwenye mapenzi, yakiwakuta watajua nini cha kufanya?
Hamna, kwenye mapenzi hakunaga fundi na kunaga mwalimu.
Sawa.
Kwa maana hata kungwi anachika.
Ah, unyama.
Yeah, na ndo anafunda huyo.
Sawa.
Unakuta na mwenyewe upo single, mume wako aliendaga wapi? Yupo Tunduma. Sasa Tunduma amefuata nini? Eh? Na wenyewe wameachana ndio kungwi anafundana huyo. Kwa hiyo kwenye mapenzi hakunaga fundi, akili yako itakavyokuagiza wewe fanya hivyo hivyo.
Fanya hivyo. Sawa. Ah, Sam, kwenye pita pita zako za maisha, si ndio? Kuna moment ambayo imewahi kukutokea. Sawa? Kuna moment uende imewahi kukutokea ambayo huwezi kuisahau, si ndio? Wewe kwenye maisha yako yote ni kitu gani ambacho kishawahi kukutokea? Sawa? Ukasema kwamba I say hii kitu sitokuja kuisahau mpaka nakufa.
Da. Swali ngumu kidogo ambalo inaomba mtu ajifikirie kabla ya kujibu.
Sawa.
Kwa maana da kubabake mimi bana, ilikuwa kipindi fulani nipo Arusha.
Sawa.
Yeah, nipo Arusha. Kuna masuala yalotokeaga ndani ya familia siwezi nikazungumza. Kwa siku nyingine nafikiri naweza nikaijibu hiyo swali.
Sam bwana anatukimbia. Sam hataki kufunguka. Labda kitu gani unapendelea sana kwenye maisha yako?
Mziki. Napendelea mziki na familia yangu pia.
Okay. Kitu gani huwezi kufanya hata panga liwe shingoni?
Kutoka na mke wa mtu.
Lini mara yako ya mwisho kutumia kondom?
Mara ya mwisho kutumia kondom nafikiri mwaka jana nilikuwepo Burundi.
Ah, kwa hiyo kwenye bata tulizoenda kufanya tulitumia nani?
Ah, siku fulani hivi nilikuwa nyimbo zangu zipo humu, kwa hiyo kulikuwa toto zuri ambalo lilojiegesha tulikuwa tunaishi nao kwa so ikabidi siku hiyo ya niteleze ya kitu kaa hicho. Ya mimi muwazi siku zote.
Oya. Ah, upo upo upo. Ebale, ebale. Sam aliteleza wanangu. Sam amepita na bebe fulani hivi kutoka Burundi, toto la nani la kitusi, pisi moja matata sana. Umemsikia? Kwa hiyo wewe ukimwona yuko single ana kasiri kingine pembeni.
Si mwaka jana, sasa hivi nipo single ya.
Ah, nani Sam, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba tasnia yetu mwanzoni ilikuwepo juu sana, lakini sasa hivi wanaiona kama ipo down. Ah, kwa upande wako wewe unaionaje tasnia yetu ya mziki hapa kwetu?
Mimi naona ipo vizuri kwa maana kipindi hicho ndio ilikuwa mara ya kwanza wanasikia raha za watoto wa nyumbani.
Sawa.
Tulikuwa tumezoeaga tu kusikiaga za wengine wa nje huko.
Okay.
Sasa ile kitu nasikia mtoto wa fulani na mwenyewe anaimba. Ndugu yangu kabisa wanaimba.
Yeah.
Utapenda umsikie muda wote kwa maana uamini. Na mwenyewe anaimba vizuri kama hivi. Sasa tukishazoeana kuna utofauti. Kipindi kile mtu alikuwa na uwezo wa kupita hata na radio hivi mtaani.
Yeah, hakika.
Anasikiliza tu ngoma. Hata mkikutana shobo zinakuwa nyingi. Ila sasa hivi kila mtu ni star bro.
Yeah.
Hautokutana na mtu kama kipindi kile cha awali mashabiki wanatembea na maredio ngoma yako tu wenyewe. Yaani kazi inajipromote yenyewe.
Okay.
Lakini sasa hivi hauwezi ukaona tena mtu na nyimbo tu hivi. Ah, ametoa ngoma nyingine mwanangu bana. Hii ndio kali, unakuta watu wanabishana kama kivile labda vijiweni.
Yeah.
Ndio unaweza ukasikia. Alafu tena ladha ya muziki imebadilika.
Yeah, okay.
Kwa maana kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi, walikuwa wanafanya kazi wakubwa zetu ya kutengeneza barabara.
Sawa.
Ila barabara imeshatengenezwa, sisi tumekuta barabara imeshatengenezwa, inabidi tupite tu. Yeah.
Sawa. Ni aina gani wewe ya mwanamke ambaye huwezi kupendana naye au huwezi kumdeti kabisa?
Mwanamke anayependa vingi. Siwezi. Na golikipa.
Okay. Ni aina gani ya mwanamke unapendelea zaidi?
Mwanamke anayejiamini, mtafutaji. Na sio mtu wa makundi makundi sana.
Okay.
Yeah.
So, ushawahi kusikia kitu ambacho wanaita brandi?
Yeah, navisikia sana hivi.
Sawa.
Sana.
Unawaambiaje dada zetu ambao kila mtu akiwa na nguo zake tatu anajiita brandi?
Mimi kwanza swali moja najiuliza, brandi ni nini?
Okay.
Siku zote kila nikimuona kwenye pikipiki akishapanda hivyo matikiti nyuma. Usiniharibie brandi.
Okay.
Kwanza kwenye nina kazi moja imezungumzia hilo swala.
Okay.
Ambao nimeuliza brandi ni nini? Na nini maana ya brandi?
Ebare, tunatafuta brand ni nini? Hii mara always imekuwa ni swali ambalo nimewauliza watu wengi, brand ni nini, na wameshindwa kudefine brand ni nini, na hivyo tunaishi nao. Kuna siku Sam akitoa ngoma yake ya brand ni nini, tutakuja tupige naye story ya tuwaeleze brand ni nini. Sam, nitaomba ujaribu kuwashauri vijana wenzako ambao ndo kwanza na wenyewe wanajitafuta kutaka kufikia hata kwenye level hii ambao wewe umefikia kwa sasa.
Yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia. Sio pazuri sana, sio pabaya sana. Ila kwangu mimi nimeridhika. Ila bado najitafuta ili nifike mbali zaidi, kwa maana ndo nia yangu na ndoto zangu. Nilipofikia kwa kiwango hichi ambacho nipo sasa hivi, sio kama nilipotokaga. Na naona milango mikubwa sana mbele. Kwa hiyo ningekataga tamaa mimi, nafikiri unanifahamu vizuri. Nilivyokuwa na hustle. Ningekataga tamaa mimi, wala hata nisingekuwepo hapa. Ningekuwa nisharudi zangu mjini tena. Kwa maana mimi simu zilikuwa napigwa sana na bi mkubwa. Mbona huji? Gari limefika la asubuhi sija kuona sijui nini. Nikamblock kidogo. Alafu nikachukua simu ya mwanangu, mama, simu yangu ilidondoka, afu nimepata matatizo kidogo. Kuna mwanangu ambaye huko mambele huko aliniambia ataniagizia 500,000, kwa hiyo nasubiria hiyo hela ikiingia afu ndo nakuja.
Nakuja.
Ndio unavyoongeaga ongeaga hivi siku zote. Nikamwambia hapana bi mkubwa, mimi nakuja. Ningekataga tamaa kipindi hicho, nafikiri singefikia hapa nilipo.
Yeah, hakika.
Nafikiri tulikuwa kama watu 7 hivi ambao tunajitafuta. Mwanangu nani hizo mabua ameshakuwepo Kigoma. Nilikuwa na wanangu kibao kipindi kile, nafikiri ukuja ukatufanyia kipindi. Nipo na yani kipindi hichi hapa asubuhi ungekuta kushakuwa watu kibao ambao tunakuja kufanya tizi.
Sawa.
Na leo tu hakuna program ya tizi. Nafikiri kesho atakuwa hapo pia ambao anakujaga hapo.
Sawa.
Na kuna mwingine dogo ameshafika hapo, amemuona.
Nimemwona.
Ni rapa. Yeah. Ameshafika. Anakuja bado nao pamoja. Ingawaje nimeshapiga tambo ndogo mbele yao. Ila nao.
Sawa.
Na wenyewe wasikate tamaa pia. Wapambane kama mimi. Kwa maana mimi kama ukatishwa tamaa ilikuwa na mapanga.
Ala?
Sio vijembe yani. Nilikuwa na mapanga ila sikuikata hiyo.
Hukuikata.
Mpaka sasa hivi niko hapa na bado sijakata tamaa, bado naendelea.
Sawa.
Kwa kikubwa ni kuangalia mbele na kesho ya mtu basi imeisha.
Okay. Bi mkubwa ashaona ngoma zako ambazo umetoa soon.
Nilimwagiziaga kwanza ile ngoma nilofanyaga kwenye hela yake. Ila sikumwambia hela yako ndo mingi ya studio. Aliposikia ile kazi akatulia. Akasema si ujinga tu. Kuna nini uliofanya? Fresh bi mkubwa, lakini nimeamua kwanza nichague njia. Baada ya hapo nilivyoachiaga Rube, nikamwagiziaga. Akasikia. Akasema hii ngoma yako ni nzuri lakini ile ya mwanzoni. Kwa nini hukuachia kwanza ile? Nikaona kumbe bi mkubwa alifeel. Sema kutaka kuonesha hisia. Na support yake nimeshaanza kuiona mpaka sasa hivi. Ananiambia basi kazana. Kama umeona hapo ndo kuna mlango mwanangu, kazana. Mkono wangu upo juu yako. Yeah.
Bana, kwa hiyo sasa hivi wewe umepokea blessings zote kutoka kwa Bi Mkubwa na anakutakia kila laheri kwenye kazi zako za muziki. Alivyokuambia maneno haya, na before alikuwa ni mtu ambaye ana ag sana kwamba bwana wewe unafanya vitu vya ajabu, njoo hapa nini, njoo Njiro uanze kuuza duka. Sasa hivi uliposikia yale maneno wewe ulifeel nini?
So niliona kwanza ni hasira, kwa maana mimi nikiwepo zangu kule mishemishe waga ni nyingi, sikusagi tu hela hela. Unajua tena kule town hela hazikosi. Sikosi tu 10,000 kwa siku, tu elfu ngapi, ikafikia hatua tena naanza kumpigia simu, bi mkubwa nimekwama.
Sawa.
Unaona? Nimekwama hapa na kama shida 20,000. Anaagiza. Anaagiza akaona kama inakuwa kama tabia endelevu. Si unakuta kama hapa nyumbani kwetu hakunaga jobu nyingi. Mpaka uwe kama na watu full huko mambele. Unaona bando yako ndo kazi.
Bando ndo kazi mwanangu.
Sasa inafikia mimi sina. Au mabesti wengi sina. Ikabidi nikikwama kwenye jambo fulani naagiza, bi mkubwa nampigia simu. Na shida kama 20,000 hata kwenye haya masherehe nini, niende kule kwa maana kwenye masherehe sana sana tunakutana na watu tofauti tofauti, Na ma connection nayapata kule.
Connection.
Inabidi nampigia bi mkubwa simu. Ikawa kama tabia endelevu, akaniambia kumbe hauna kitu unachokifanya huko. Inabidi urudi huko tu anze uza duka. Nikamwambia, bi mkubwa kurudi huko ndo na kwa ajabu. Na kwa mangi tena hiyo na kwa ajabu kidogo.
Jau.
Yeah. Bora nipambanie kwanza ndoto zangu. Raundi ya kwanza ikazidi. Hapa na hapa. Yaani kila nikimpigia simu na la kwanza rudi. Rudi, nikamwambia bi mkubwa nimekosa nauli.
Na kweli siku hiyo nilikuwa nimezamilia kabisa. Hela ikiingia narudi. Kuona hivi 70 imeingia. Sasa siku hiyo nimeamka na feelings zangu zingine za kuingia studio, nikamwambia moyo sasa ukaniambia nenda tu studio, mbona hii hela unaachia hapo. Unaona? Labda inaweza kupea hata bosi hiyo ngoma.
Sawa.
Ni mkubwa akaja akashangaa, kukata tamaa yenyewe sometimes sio vizuri. Yeah, nashukuru Mungu siku hiyo niliendaga studio nikaachia kazi, ndio siku Follow Bugatti akajaga
studio.
Ndio siku akaniona siku hiyo. Akaniambia, mwanangu na mimi na kikazi changu lakini sio kiachia sasa hivi. Ila nimependa uimbaji wako dogo. Kwa maana mimi nakuga najaribu kugusagusa kurekodi. Akaniambia, dogo kaa hapo ni rekodi.
Sawa.
Ya, huyu producer akakosa pembeni unarekodi tu wewe. Kwa maana nilikuwa najirekodi mimi afu naimba. Yaani na rekodi, yaani najisitia pale afu na rekodi.
Sawa.
Akaniambia basi weka hapo kwenye mitambo na rekodi fresh. Tulikuwa tunaimba pale nini tunachangia, kwa maana alikuwa anaimba freestyle tunachangiza mawazo, akamwambia kuanzia leo dogo tutaanza kutembea na wewe. Hakusema eti amenisajili, hapana, tutaanza kutembea na wewe tukia leo. Ya, ndo siku hiyo hiyo kwenye ile hiyo ya bi mkubwa. Siku hiyo hiyo ndo nikapata, nikamwambia basi poa, akaniambia tukatoka hiyo ndo walienda kugonga ngoma collab na dogo Esra.
Sawa.
Tuelemo siku hiyo. Sasa nikasahau siku hiyo kwenye maisha yangu. Sasa nikasahau. Siku hiyo ndo ameenda kutoa kwa Tuelemo kule. Siku hiyo ndo maisha yangu yalianza kubadilika. Zile simu kwa bi mkubwa zikaanza kupungua, kumpigia simu, bi mkubwa hapa nimekosa hata ya bando sijui nini. Zikaanza kupungua, akaanza kunibless. Akani appreciate kama mwana, sio kama msanii wake.
Sio kama msanii.
Pale nimemkuta na wasanii zaidi ya 7. Ya akina Final OG, akina nani walikuwa wengi wengi hivi. Ile New Spirit ile ipo pale. Ila pale na kwenyewe unajua ukikuta kuna watu kwenye zizi, afu ndo umeingia mpya. Afu upo Bennett sana. Unaona? Uko Bennett sana mkono wa kulia ile zizi pale na kwa jaa. Mbona nini mwanangu alishakujikuta kama endo Nongo wai.
Wai huyu.
Nongo zikawa nyingi. Hata zile itikadi za studio. Si mpitioni kwanza Sam pale na mwenyewe aje.
Sawa.
Mbona mimi wameniacha? Sam wao wamempitua. Unaona kufika pale kipindi hicho alikuwa ananiita madini madini. Huyu mdogo wangu madini sana. Alikuwa ananiambia eti atanitambulisha wala nini. Tunakaa ushikaji tu, akaniambia dogo unakusimamia kazi mbili tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tunaweza tukaongea story inaweza ikawa ndefu sana siku nyingine.
Mimi neno ningetamani uambie mashabiki zako kupitia Mauzo Classic TV neno moja ambalo ni la faraja kwao au matarajio yao kwako kwa mwaka huu ili tuweze kuhitimisha hichi ambacho tunakifanya siku ya leo.
Yeah, namshukuru Mungu tena kwa kupata nafasi ya kuongea. Ila cha kuongea kwa upande wangu mimi na kuomba mashabiki wazidi kutufuatilia sisi Banapunga kwa mwaka huu, kwa maana tumekuja kivingine sana. Wazidi, kwa maana sisi pale ni lebo. Follow ana chaneli yake, Fisi ana chaneli yake, na Sam TZ ana chaneli yake, Anjubu ana chaneli yake pia. Kwa hiyo wazidi kumfuatilia Young Fisi. Yaani Young Fisi pale, Young Fisi official au Young Fisi tu utapata chaneli yake. Kuna kazi yake ambayo itapanda hivi vizuri na yenyewe. Follow Bugatti najua wengi sio wageni kwenye hiyo channel, ila wazidi kumfuatilia na mwenyewe pia kwenye hiyo channel, kwa maana kuna vidundo vikali ambavyo vinakuja na kuna kolabo kubwa na yeye anayo. Fisi ana kolabo kubwa mwaka huu ataachia. Mimi na kolabo kubwa ambayo nitaachia. Alafu kila mtu ana EP. Kwa hiyo nafikiri kwenye mwaka huu kabla hatujafikia mwezi wa 5, tutakuwa tumeshaliwakisha kinyama sana. Ningeomba tu atupe macho sisi tufanye nao na tuende safari hii pamoja. Mpaka tuende kuhitimisha. Unaona, tuhitimishe huu mwaka 2025. Twende 26 pamoja. Na raza tukivaibuka na ngoma zetu za Banapunga ambazo zinakuja kivingine kitofauti sana. Yeah.
Sam, mimi ni appreciate kwa time yako ambao umetupatia Mauzo Classic TV leo. Niseme thank you so much. Yeah. Bana, hii ni Mauzo Classic TV. As you know always tunakuletea update ambazo ni za kijanja zaidi na zaidi. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri. Usikose kumfollow pia Sam TZ, Sam Melody TZ ambaye leo tumepiga naye story kwenye social media zake zote. Nafikiri utampata pale na unaweza mkachati kwa sababu tayari ni celeb na celeb always anaongea na mashabiki zake. E bana, Nyuma kamera ninaye J Modo ambaye ananifanya always niweze kung'aa na kuonekana hivi unavyoniona. Nite Jijolino Star Lens. Tukutane next time. Ciao.